Tutajifunza. Kuna kitu kimoja nimejifunza, mambo ya kiroho yamefungwa kwenye majira na nyakati. Jambo lolote linalofanyika kwenye ulimwengu wa kiroho halijatokea kama ajali, halijatokea kama bahati mbaya. Jambo lolote ambalo Mungu analifanya, hata Mungu anapotaka kumbariki mtu ni swala la majira na nyakati. Haleluya, watumishi wa Mungu. Na Mungu anapokuwa amekuahidia baraka, kitu cha kwanza anachokifanya katika ulimwengu wa kiroho huwa anaandaa siku maalum ya wewe kukutana na muujiza wako. Ipo kabisa katika ulimwengu wa kiroho. Ipo siku maalum ambayo Mungu alisema nitakuinua, ndio siku hiyo atakayokuinua. Ipo siku maalum ambayo Mungu alisema nitakutana na wewe, atakutana na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ipo siku maalum. Natamani kuonyesha hapa kwa maandiko machache katika kitabu kile cha Mhubiri sura ya 3. Mhubiri sura ya 3 kuanzia mstari wake ule mzuri wa kwanza. Mhubiri 3 kuanzia mstari wa kwanza.
Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Bible inasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu.
Amen. Ishia hapo tu mtumishi wa Mungu. Kwa kila jambo, Mhubiri anasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Ni makusudi ya Mungu mtu afanikiwe, lakini kuna majira ya huyo mtu kufanikiwa. Ni kusudi la Mungu tumtumikie, lakini kuna majira ya kuinua utumishi wako. Kuna majira, yani ni kusudi la Mungu upate watoto, lakini kuna majira Mungu aliyokusudia upate mtoto. Ni makusudi ya Mungu uolewe, lakini kuna majira ya Mungu ya wewe kuolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kila wakati unaweza ukafanya jambo lolote. Sio kila wakati Mungu anaweza akakujia kwenye maisha yako. Kuna siku moja baba alikuwa anatufundisha hapa, akatuambia kuhusiana na maombi, akasema kuna wakati wa majilio ambao hata kama umelala saa 6, ikiwa ni saa 7 utaamka utaomba tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu ni wakati Mungu aliyokusudia. Haleluya, mtumishi wa Mungu. Ni wakati ambao Mungu amekusudia uombe, utaomba tu. Kwa hiyo na wakati ambao Mungu amekusudia akuinue, atakuinua tu wakati huo ukifika. Wakati ambao Mungu amekusudia upone, utapona tu. Nimejifunza kitu kimoja, ukipanga appointment na mtu inakuwa na vitu kama vitatu hivi. Kunakuwa na location, lazima mkubaliane tukutane sehemu gani, lazima mpange muda, pia lazima mpange siku. Kwamba bwana, Jumamosi saa 7 tukutane labda kanisani. Hiyo ni appointment. Inakuwa na hivyo vitu vitatu. Na Mungu akiwa amepanga kukutana na maisha ya mtu, lazima kuwe na hivyo vitu vitatu. Lazima kuwe kuna siku ameiandaa, lazima kuwe kuna muda, na lazima hiyo siku, I mean kuwe na siku, kuwe na muda na mahali. Bwana Yesu asifiwe. Lazima iwe siku ameiandaa kwamba itakuwa ni Jumanne. Unajua, kwa mfano tuliambiwa usiwe na tabia ya kupita makanisani. Wewe ukiamua kwenda nenda kaabudu. Mtu alishuhudia hapa nadhani Jumapili akisema nilikuwa napita tu kwenye tour ya makanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu inawezekana ukawa umepita hapa Jumapili hii, lakini Jumapili ijayo Mungu alikuwa amepanga atakutana na wewe Gilgal, atakubarikia hapa, atabadilisha maisha yako hapa. Alafu akija akukuti. Bwana Yesu asifiwe sana. Akija akukuti. Kwa sababu appointment yoyote, hata kama unamuita Mungu, kutana na maisha yangu Yesu, kutana na haja yangu Yesu, kule mbinguni anaandaa vitu vitatu: sehemu ya kukutania na wewe, ataandaa muda, ataandaa siku. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio maana Yesu akatuambia kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa. Fumbo tumepewa moja tu, hatujui siku wala saa. Mungu ametuficha. Mungu akikuonyesha atakutana na wewe Jumatano, unaweza ukala siku zote, ukafanya dhambi siku zote, alafu Jumanne ukatubu, unamsubiria Jumatano. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu kuna kitu huwa anakitafuta, wakati huwa anauficha. Hii siku huwa anaificha, hakuna aijuae. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna aijuae wala haitokeagi kwa bahati. Ni kweli mhubiri anasema Bahati umpata mtu yoyote, lakini ninachokizungumzia ni tofauti na bahati. Bwana Yesu asifiwe. Ni ile jambo ambalo umekuwa unamuomba Mungu muda mrefu, umekuwa unamsisitiza Mungu muda mrefu, Bwana nitokee kwenye jambo hili. Kitu kimoja ni kwamba ameshapanga siku, ameshapanga majira, ameshapanga nyakati. Anachosubiria ni uwezo wako wa kumngoja
Amen.
bila kuhamisha tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukamngoja wakati ukafika, lakini hauko tayari kupokea muujiza wako. Lakini kuna ile unamngoja katika majira sahihi, sehemu sahihi, na unajiandaa kupokea muujiza wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kile kitabu natamani tusome tena Samueli wa kwanza sura ile ya kwanza na ule mstari wake wa 20. Natamani nikuonyeshe hapo kwamba mambo ya kiroho yamefungwa kwenye majira na nyakati. Samueli wa kwanza 1 mstari wake wa 20.
Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Bible inasema, ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, akamwita jina lake Samueli, akisema, kwa kuwa nimemuomba kwa Bwana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hana alikuwa ni mke wa Elikana. Elikana alikuwa na wake wawili. Mmoja alikuwa na uwezo wa kuzaa, lakini huyu mwingine alikuwa hajapata mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Akawa anamlilia Mungu, anaomba. Akawa anaomba, anamwambia Mungu, ukinipa mtoto nitakuachia awe mali yako. Lakini Biblia inaniambia kitu kizuri, wakati ulipowadia. Kumbe kuna wakati Mungu alikuwa ameweka. Siku zote analia, anafunga, anakesha hekaluni, lakini Mungu alikuwa anaisubiria siku moja tu ambayo tayari alishaiandaa. Hapo mbele nitakwambia hapa katikati Mungu huwa anafanya nini. Hapa katikati, kwa sababu Mungu huwa anatangaza mwisho mwanzoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuwa na vitu viwili. Kwa mfano ukitoka unabii unakuwa na siku ya unabii uliotolewa, lakini hauna siku unabii utakaotimia. Ndio hii siku ya Bwana ameificha. Bwana Yesu asifiwe. Labda Mungu kwa mapenzi yake amtumie mtumishi wake akupe siku kwamba mwakani majira kama haya, hapo amekutajia majira husika. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa mapenzi ya Mungu. Ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 12 anataja karama za Roho Mtakatifu, lakini anasema zote hizi Roho ni huyu mmoja, kwa maana Roho Mtakatifu ndio operator wa karama. Ikiwa katika mapenzi ya Mungu, unabii utakwambia utatimia lini. Lakini kama sio katika mapenzi ya Mungu, itabaki ni ahadi ambayo una jukumu la kungoja, una jukumu la kusubiria. Bwana Yesu asifiwe sana. Umngojee Bwana mpaka wakati huo ufike. Mpaka wakati huo ufike. Na Mungu akipanga wakati wa kukubariki, huwa katika ulimwengu wa kiroho unatangazwa. Malaika wanakuwa wanajua. Ulimwengu wa giza pia unaweza ukawa unajua. Ndio maana mtu akiwa anakaribia majira mapya, kuna vitu kama vinne vinaweza vikatokea. Kuna vya upande wa Mungu na vya upande wa shetani. Vya upande wa Mungu ndio pale utasikia njaa ya maombi, utasikia njaa ya kufunga, unasikia njaa ya kusoma neno. Yaani unasoma neno, ukitaka kutulia unasikia ukasome tena neno. Ni ishara ya kwamba Mungu anataka kuingize sehemu fulani. Unatoka kufunga, unasikia tena kufunga, una prayer point, lakini unasikia kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Unaomba, unamaliza, unasema nitaomba leo masaa matatu. Unamaliza masaa yako matatu, lakini bado unasikia kubaki pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni ishara ya kwamba kuna majira unatakiwa uingie. Lakini kwa upande wa giza ni mashambulizi ya kutisha. Kwa nini shetani akushambulie kama hajui? Ndio maana nikakwambia huwa inatangazwa kwenye ulimwengu wa kiroho kwamba mwakani, mwaka huu kabla hujaisha mwezi wa 12, huyu mtu atanunua gari. Ulimwengu wa kiroho unajua. Shetani na malaika zake wanajua. Malaika wa Mungu wanajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio utashangaa shetani anakuja kana kwamba anataka akutafune, anataka akumalize. Sio kwa ajili yako, ni kwa sababu ya ile mimba ambayo umeibeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa ndo utamwomba Bwana, nipe uwezo wa kuvumilia miezi 9. Nipe uwezo wa kuvumilia miezi 9. Hata kama giza likawa kubwa kiasi gani, ila tunalo tumaini kwamba nuru itakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mstari mwingine hapo ni ule wa Danieli 11 mstari wa 29. Danieli 11:29. Kulikuwa na mfalme mmoja, wanaelezea habari zake hapa. Alafu kwenye huu mstari Taja pointi moja ya msingi sana.
Nitasoma Danieli 11:29.
Amen.
Biblia inasema kwa wakati ulioamriwa atarudi na kuingia upande wa kusini, lakini wakati wa mwisho mambo hayatakuwa kama yalivyokuwa wakati wa kwanza.
Amen. Hapa amesema kwa wakati ulioamriwa. Kitu cha kwanza tunachokiona hapa, kuna wakati ulioamriwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna muda Mungu aliyouchagua ambao huyu mtu atarudi upande wa kusini. Inawezekana leo ukawa huoni chochote. Inawezekana ulikuwa unamwomba Mungu nipe biashara, hauioni biashara, unafunga, Yesu nisaidie nione matokeo kwenye huduma yangu. Mungu ameweka. Kuna wakati ukiwadia mwelekeo utakuwa huku. Mwelekeo utakuwa huku. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwelekeo utakuwa ni huku tu. Alafu kuna kitu kingine anakisema hapo chini, anasema wakati wa mwisho hautakuwa sawa na wakati wa kwanza. Hapa ndo tunapata pointi kwamba kuna mwanzo wa jambo alafu kuna mwisho wa jambo. Ila Mungu anatuambia afurahishwi na mwanzo, ila anafurahishwa na mwisho ulio bora. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hawatafuti wanaoanza kufunga, anawatafuta watakaovumilia mpaka mwisho. Inawezekana baba ametuambia tuwe tunaamka saa 8 tunaomba. Mungu aangalie ile vurugu ya wiki ya kwanza. Tunaamka hii akata, ikata. Wiki ya kwanza. Mungu aangalie hicho, tumeambiwa mpaka mwaka uishe. Mungu ambaye atakuja kumjibu sio aliyeomba, aliyevumilia mwaka ukaisha akiwa kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ndo Mungu atakayemwangalia, ambaye atafika mwisho. Haleluya, watumishi wa Mungu. Huyo ndo Mungu atamkutanisha na ile ahadi ya maombi. Sasa wakati ukiwa unamsubiria Mungu, ni kitu gani Mungu huwa anakifanya? Wakati ukiwa unamsubiria Mungu, kuna vitu vingi anavifanya, lakini mimi nitaongelea vitu viwili tu ambavyo Mungu anavifanya wakati mtu anasubiria. Anakuwa anavifanya kwa mtu mwenyewe. Mtumishi alifundisha hapa akasema, mtu anapoomba kabla maombi hajampa matokeo yanamtengeneza yeye. Mtu anapomlingana Bwana kabla hajaona matokeo ya kumlingana Bwana, Bwana huwa anadili na yeye kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kama Mungu amekuahidia kupata gari, kupata nyumba, kupata ndoa, kuna mtu anatakiwa awe na sifa fulani ili aweze kupata kile kitu. Na anachokifanya Mungu wakati huu ni kukutengeneza ili uweze kufiti kwenye zile sifa. Ukisoma kile kitabu cha Yeremia 18 kuanzia mstari wa kwanza, anamwagiza, anamwambia teremka utakuta mfinyanzi. Alafu anamwambia na mimi ndio hivyo nilivyo, wanadamu wapo kwenye mikono yangu ninawafinyanga ninavyopenda mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna jinsi Mungu anaitaka kwa mtu anayetakiwa kupokea ahadi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna namna, kuna moyo Mungu huwa anautafuta ambao mtu akiwa nao akiipata ile ahadi hawezi kumsahau Mungu. Tulikuwa mtini pale juzi na baba mtumishi wa Mungu Kakapoa akamuuliza swali baba. Swali moja, nifanye nini ili nikija kufanikiwa nisije nikamwacha Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna mtu unajua, nimejifunza kujiambia ukweli. Nimejifunza kujiambia ukweli. Kuna vitu mtu unajua kabisa leo nikipewa gari watanikoma. Yaani mimi najua kabisa nikipata gari nitawanyosha. Hiyo ipo ndani inakwambia kabisa nitawanyosha. Nikishika milioni 100 sitashikika kanisani. Lazima mtajua tu Bwana kaniinua. Wewe ndani unajua, yaani hata kama nje utapretend haleluya, lakini ndani unajua kabisa nikiishika. Yaani unajua kabisa, mimi najua kabisa nikienda nikaombea kiwete akainuka, mtakoma mitandaoni. Mtakoma kila sehemu, nitaposti, nitachafua mitandao ya kijamii. Kwa hiyo wakati mwingine unamwambia Mungu, vile ambavyo unajua sina capacity ya kuvibeba, tafadhali visitokee. Vitakuwa wewe. Mungu, unajua Mungu anatupenda, eh? Anajua kabisa Bwana, mwanangu Limo, nakutolea mfano kaka samani. Mwanangu Limo, nikimpa private jet na wokovu anaukimbia. Mungu anajua, lakini kwa sababu anakupenda, anautaka mwisho wako mzuri, anakuzuia usiipate, anakupa bodaboda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya ili autunze moyo wako. Kwa hiyo kitu cha kwanza anachokifanya Mungu wakati unamngoja Bwana, huwa anadili na moyo wako.
Cha kwanza anadili na moyo wako mpaka ufike sehemu useme cha kutumaini sina. Yaani Mungu hapo, iko kipindi cha kumngojea Bwana unaweza ukakiita kama shule ya Mungu. Alo, akiwa anakufundisha uchumi unaweza ukaishi umepigwa na chuma ulete.
Hey.
Alafu wakati huo ukipata kidogo anakuelekeza kwa kutoa. Ukikishika tu hivi anakwambia peleka pale mwanangu. Fanya hivi, kuna kazi yangu, kuna milango ya vyoo mwanangu. Yaani ile hela haikai kwako. Ukikaa ukijitafakari tunajiuliza, Mungu, au nimeingiliwa na roho ya kutapanya mali? Yaani mpaka unamuuliza Mungu, sio ya kutapanya, kuna moyo anautafuta mpaka ufike sehemu ujue mimi ni benki ya Mungu. Pesa ikija sio ya kwangu, ni kwa ajili ya Mungu. Ndio atakuamini na nyingi. Anasema atakayekuwa mwaminifu kwa kidogo atakuwa mwaminifu kwenye kikubwa. Kidogo hujao mwaminifu, kakupa mwanangu katoe. Lakini baba, nilikuwa nimepanga nikanunue nguo. Nilikuwa nimepanga wiki hii ndo nile vizuri kuliko wiki zote. Nilikuwa nimefunga mimi Yesu. Hauendi kutoa, unaenda kula. Anakuja mara ya pili, mara ya tatu, unasikia ule msukumo wa kutoa umepotea. Hakuhimizi tena. Alafu unaanza kuingia sasa kwenye struggle ya uchumi. Sio darasa la Mungu tena, ni struggle ya uchumi. Alikuwa anakulinda usilale njaa, unaanza kuona dalili za kulala njaa. Asipokusaidia kutubu, unalala njaa. Bwana Yesu asifiwe. Ya, shule ya Mungu inahitaji mtu aliyeamua. Kama hujaamua kumngojea Mungu, huwezi ukamngojea. Kwa sababu hapa katikati kuna namna tu, kuna namna akianza kudili na moyo wako, kuna namna akianza kuutikisa moyo wako, inahitaji rehema zake. Utafika tu sehemu utasema cha kutumaini sina ila damu yake Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anatafuta Isaya 66 mstari wa pili pale, tusome hapo. Isaya 66 mstari wake wa pili. Anamtaja mtu ambaye ataibeba ahadi yake. Anamuelezea hapo.
Nitaisoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Bible inasema, maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana.
Sawa.
Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu.
Amen. Anasema mkono wangu ndio uliofanya. Anatuonyesha kwamba yeye ana uwezo wa kufanya. Lakini afanye tu, mtu nitakayemwangalia ili nifanye kwake ni huyu hapa. Anatoa sifa zake. Ana moyo ulionyenyekea, anatetemeka akilisikia neno la Mungu. Ana heshima, anajua kabisa Mungu akifanya ni Mungu amefanya. Unajua kuna mtu anaweza akakaa akawa anamuomba Mungu mtaji, lakini wakati huo kichwani anatengeneza, nikimpigia mjomba wangu ninapata 500,000. Nikimpigia shangazi mkubwa anaweza akanipa 1,000,000. Aise pale haumtumaini Mungu. Haumtumaini Mungu. Mtu anayemtumainia Mungu anataka aanze biashara, hana mtaji. Cha kwanza kitakuja huko, baba yangu anaweza kunipa mtaji. Yaani hicho ni cha kwanza, baba yangu anaweza kunipa mtaji. Na Mungu anasema kwenye Yeremia 17:5, amelaaniwa mtu yule anayemtegemea mwanadamu. Lakini 7 anasema amebarikiwa. Kwa hiyo mtu ambaye Mungu atambariki ni yule ambaye anamtegemea Mungu. Na lazima Mungu akupitishe kwenye darasa ambayo tumaini pekee litakalobaki ni yeye. Ni yeye. Akikupitisha pale ndio utashangaa kuna watu wanakukataa. Kabisa, yani kuna watu wanakukataa bila sababu. Kuna watu wanakukataa, wale wa karibu waliokuwa wanakusaidia wanaanza kutoka kwenye maisha yako. Unajiuliza, nimepoteza kibali, ninatembea na laana za ukoo au wameniloga? Lakini ni shule ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Chini tena hapo kuna vitu viwili nitakwambia ambavyo unatakiwa uwe navyo wakati unamngojea Bwana. Ngoja tumalizie kwanza hapo. Kwa hiyo Mungu cha kwanza atadili na moyo wa mbeba baraka. Atadili nao, atahakikisha anakunyoosha mpaka kwenye moyo wako umeondoa sanamu zote. Zote zimetoka. Hakuna mtu ambaye unaweza ukasema nikienda kwake atanisaidia. Unajua tukiwa tunasema wasaidizi wa hatima, hatuwatafutagi sisi, hatujipangii sisi, huwa wanaletwa na Mungu. Msaidizi wa hatima Mungu ndiye anamleta. Yeye Mungu anakuja mwenyewe, sio wewe unamkalkulate nikimwendea fulani, nikimwendea fulani atanisaidia hapa, nikimfuata fulani atanisaidia kiasi fulani cha pesa. Ila wale wanakujaga tena ukiwa hujatarajia, anakuja mtu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Anayasaidia maisha yako. Lakini mpaka Mungu kwenye moyo wako kule ahakikishe amekaa yeye. Ahakikishe ukiinua macho hivi unasema Zaburi 121, msaada wangu utatoka katika Bwana. Nitaitazama milima, maana ndo msaada wangu unatokea huko, sio kwa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu cha pili, atahakikisha anakutengeneza mpaka ameuona uwezo wa kubeba ile baraka. Bible inasema mrithi awapo mtoto ni sawa na mtumwa, kwa sababu anajua tukikipa hichi kichwa huu ufalme kinaharibu. Na Mungu wetu ni Mungu wa kanuni, hafanyi tu kwa sababu anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Anafanya akiwa anajua matokeo yake, kwanza yatakujenga wewe, pili yatamtukuza yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo cha pili atakachodili nacho kwenye maisha yako, atahakikisha ndani yako kuna uwezo wa kubeba ile baraka. Yohana 16:12, Yesu anawaambia mitume, ninayo mengi ya kuwaambia, lakini hamwezi kuyastahimili bado. Mungu ana baraka nyingi za kukubariki, huna capacity ya kuzibeba. Huna capacity, huna uwezo wa kuzibeba zile baraka. Kuna cheo Mungu anatamani akuweke ofisini, anajua siku ukikaa utatukana wafanyakazi wenzako, hakuweki mpaka uwe na uwezo wa kukaa pale bila kiburi. Bila kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akiunyoosha moyo wako na akakuhakikishia uwezo wa kubeba baraka, siku ikija hautamsahau. Moyo wako utakushuhudia yametokea hivi ni kwa sababu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kitabu cha Isaya 40 pale kuanzia mstari wa 28 kuna vitu vya muhimu pale. Mstari wa 28 Isaya 40, Biblia inasema, je, wewe hukujua, hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki. Ukitafakari hapa vizuri, anasema Mungu ndiye ambaye hazimii wala hachoki, lakini mwanadamu ana uwezo wa kuzimia na kuchoka. Bwana Yesu asifiwe. Mithali anasema ahadi ikikawia moyo unazimia, si ndio? Unaugua, eh? Kuugua kule ni kuchoka. Yaani umeshindwa kuvumilia, sasa enough is enough. Unasikia maumivu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sifa ya Mungu, yeye hachoki wala hakawii. Bwana Yesu asifiwe. Wala hazimii. Mungu hachoki wala hazimii. Hiyo ni sifa yake. Wakati wa kumngojea, inayohitajika ni nguvu itakayokufanya hautazimia, hautachoka. Hautazimia, hautachoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani lazima uwe na hiyo capacity. La sivyo kuna viwili, usiifikie ahadi au upishane na majira ya Mungu. Na ukipishana na majira ya Mungu ni mpaka usubirie ile cycle irudi. Sasa hatujui ilitengenezwa baada ya miaka yako 20. Yaani Mungu alikuahidia utapokea gari, utaanza kuendesha gari ukiwa na miaka 25. Alitangaza ukiwa na miaka 5. Inamaanisha rohoni ulikuwa unaisubiria kwa ile miaka 20. Ukiimiss unatakiwa usubiri miaka mingine 20. Bwana Yesu asifiwe. Ya kuitengeneza tena ile ahadi ije kutimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu kibaya ni hicho, upishane na ahadi ya Mungu au uikose kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe tusome tena mstari wa 29, anasema yeye huwapa nguvu wazimiao, huwaongezea nguvu, humuongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Kwa hiyo inawezekana wakati unamsubiria Mungu ukawa unapita misukosuko. Kuna vitu viwili unavihitaji, nimekwambia nitakwambia. Cha kwanza, unatakiwa uwe na maarifa ya kiungu kumuhusu baba yako. Unatakiwa uwe na ufahamu uliotosha kweli kumuhusu Yesu. Anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ukikosa maarifa utaona tu mbona kama Mungu amenidanganya. Lakini ukiwa na maarifa utajua Mungu asemi uongo. Mungu adanganyi, akiahidi anatimiza. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa namsoma Ayubu, marafiki zake walimfuata wakati anaugua, wakawa wanamwambia mambo mengi, lakini Ayubu akasema ninachojua mtetezi wangu yu hai, mteteaji wangu yu hai, naye atasimama. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku tu atasimama. Ile haikuja tu ni kwa sababu Ayubu alikuwa anamjua baba yake. Ndio maana akatuambia kwenye Ayubu 22:20, Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Amani ya kungoja. Ungoje katika utulivu inatokana na nini unachokijua kuhusiana na baba yako. Nini unachokijua kuhusiana na Mungu ndio kitakufanya uisubirie ahadi aliyokuahidia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi hivyo utakaa ndani, amekwambia funga siku 21, utafunga ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya 10. Utasema aisee, hapana. Hata sioni nuru. Sioni hata kamwanga, lakini alikwambia 21. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi ambao wanaanzisha, labda anaombea jambo, anasema nitatenga siku 40, nafunga masaa 12, nitaomba masaa 3 kila siku usiku. Anaanza, anafika katikati, anakata. Ni kwa sababu hana uhakika na Mungu, ana mashaka na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na yale mashaka yanatokea wapi? Hana uelewa sahihi kuhusiana na Mungu. Hana maarifa sahihi kuhusiana na Mungu. Bible inasema kwenye Yohana 8:32, mtaifahamu kweli nayo kweli itawaweka huru. Ukijua kuwa Mungu kwa majira yake atajibu, kwa majira yake atatokea, hauwezi ukakata tamaa. Hauwezi ukaishia njiani. Itafika sehemu nyakati ni ngumu kweli, lakini utasema nilikotoka naye siwezi nikafia hapa. Daudi alimpiga Goliati kwa sababu alikuwa na kahistoria hapa nyuma. Anasema yule Mungu ambaye kwa yeye nilimuua simba, kwa yeye nilimuua dubu. Alikuwa anamjua kwamba ni Mungu anayeweza kuua maadui. Hata huyu Mfilisti vile vile atampiga. Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia mwanzo nikakwambia ahadi huwa inatangazwa rohoni. Ikitangazwa rohoni, ulimwengu wa giza unachojua ni vita tu. Tumzuie asifike pale. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba ukiokoka unakuwa masikini, ila shetani hataki uwe tajiri ili Yesu atukuzwe. Kwa mfano ni kijana mdogo, una miaka 25, unaendesha V8, ukafika sokoni ukafungua V8 yako ukashuka, ukatoa spika zako, ukasema Yesu anaokoa, Yesu anaponya, anayetaka kuokoka aokoke. Hujachukua sadaka ya mtu, wanaokoka hawaokoki?
Wanaokoka.
Sasa shetani anajua tu tukiwapa mapema hawa, tukaruhusu wakapokea hii ahadi, wakapokea huu utajiri katika ujana wao, watatutesa sana. Sasa sisi tukianza kukutana na vile vivita tunakubali. Ukiokoka kuna tabu nyingi. Wapendwa, tuna tabu nyingi wapendwa. Yaani ukiokoka huwezi ukaingia mbinguni kama ni tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi. Mimi nakumbuka sehemu fulani nilikuwa naabudu kwanza, hiyo injili tulikuwa tunapigwa sana. Yaani ukiwa na mali huwezi kuingia mbinguni. Ni ngumu sana kuingia mbinguni. Kwa hiyo ukiwa mfukoni na buku tu unasema haleluya. Yesu. Yesu asante, umeniinua viwango vya juu. Yaani kikubwa tu uwe na hela, yoyote ni hela. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anakusaidia, unakula, unalala, unaamka, unatembea, unaongea, basi inatosha jamani. Tusitendeshane dhambi tukakoseshana mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitafakari vizuri Hosea 4:6 huwa tunabamizwa sana. Kwa kukosa maarifa tu tunabamizwa sana. Tunabamizwa mpaka tumekubali vile vya kwetu tumewaachia wa dunia. Yaani tumekubali. Basi inawezekana sio mapenzi ya Mungu jamani. Maana nimefunga, nimeomba, sijaona. Kuna kitu hujakijua kwamba kuna siku wakati ulipowadia Ana akachukua mimba. Wakati ulipowadia Ana akapata kazi. Wakati ulipowadia Ana akapandishwa cheo. Wakati ulipowadia Ana akajenga nyumba. Wakati ulipowadia akaunti yake ya benki ikajaa umande wa mbingu. Ni wakati tu. Ni ishu ya wakati. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kitu cha kwanza nimekwambia uwe na maarifa kumuhusu Mungu. Yatakusaidia shetani atakapokupiga vita, unasema ninamjua baba yangu. Ninachokijua kumuhusu Mungu wangu hawezi kuniacha. Ninachomjua Mungu wangu ni kwamba ameandaa siku ya kukutana na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapo nikaandika Ayubu 19:25 mpaka 27. Ayubu 19:25 mpaka 27.
Nitasoma Ayubu 19:25 mpaka 27.
Amen.
Biblia inasema, lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamuona Mungu, nami nitamuona mimi nafsi yangu.
Na macho yangu yatamtazama wala si mwingine. Mtima wangu unazimia ndani yangu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ayubu anasema katika yote mnayosema ndugu zangu, mimi ninachojua. Ndio maana nikakwambia unajua nini? Uwe na kweli kumuhusu Mungu wako. Ninachojua mteteaji wangu atasimama tu. Atasimama tu. Hata kama vita imekuwa kubwa, ninachojua ushindi upo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maarifa kumuhusu Mungu wako. Unajua Mungu wangu ni Mungu anayejitokeza. Mimi nimejifunza Mungu huwa anasubiria watu wote waliokuzunguka waamini Mungu uliyembeba hawezi. Yaani wote waanze kukucheka kabisa. Si tulimwambia? Tulimwambia ulokole utamponza. Si tulimwambia. Ndio maana umakini unahitajika. Bwana Yesu asifiwe. Kufuata kanuni za Mungu kunahitajika, la sivyo kuna wengi watakucheka kweli ukishindwa. Watakucheka na wakiwa na sababu ya kukucheka, unaweza ukakimbia wokovu. Wako kuna watu tu wanasubiriaga kijana fulani aanguke. Tumwambie si tulikwambia unajifanya ndo wa kiroho kuliko wengine.
Sawa.
Wengine unajua siku moja nikasikia kwenye kanisa moja kijana fulani alianguka kwenye zinaa. Alafu pale pale kanisani watu wakawa wanasema nilijua tu. Yaani kuonyesha nini? Yaani kuna mtu amekaa hivi anaangalia tu ni lini atateleza, niseme nilijua tu. Bwana Yesu asifiwe. Na wao walikuwa ni watu wa kanisani, ni kanisa la Kipentecost. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale pale ndani wanasema mimi nilijua tu, niliwaambia huyu binti, niliwaambia kwa alivyoanza, mimi niliwaambia bwana, afiki mbali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wapo, kuna wengine upo nao huku, sio hapa ndani, lakini upo nao kwenye nature ya wokovu.
Sawa.
Inawezekana ukawa unamwona ni mtu wako wa karibu, lakini anasubiria tu siku moja, siku moja ufeli, usifikie ahadi ya Mungu. Yako wapi maombi yako? Iko wapi zile kelele zako za usiku? Nilikuwa nakwambia lala ndugu yangu, ulikuwa unielewi. Ona mimi nalala na nafanikiwa. Ndio hapo utakuja kujifunza kitu kwenye safari ya wokovu. Usijifananishe na mtu.
Sawa.
Usijilinganishe. Unajua unaweza ukaenda mbele za Mungu kumwambia Baba, mbona umembariki Angel? Angel anachelewa ibadani, mimi nawahi. Kiburi tu. Mimi nawahi. Bwana Yesu asifiwe. Unajikompea na mtu au hautaweza kumwamini Mungu. Hautaweza. Kila siku ukimwona yule mtu utaumia moyo. Lazima uumie. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, ukiwa unaishi usijifananishe na mtu. Mbona Brother Masao haombi na mimi siombi? Unaweza kusema mtu ana special anointing ya kuvuta hela.
Sawa. Sawa.
Mbona hafanyi kazi? Unajua kwa mfano wewe ni mtolee kakaangu Poko kwa mfano.
Sawa.
Alikuwa anatufundisha siku moja akasema, mimi Mungu aliniambia nisifanye kazi. Siwezi na mimi nikakimbia DIT nikasema sisomi. Sitaki kusoma. Namfuata kaka yangu Paul Koba. Yeye Mungu anayehudumia maisha yake, yule yule atayahudumia ya kwangu. We. Watu wana maagano na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu akiamua mpaka amsikie Mungu, alafu kuna mtu amepata kamwemko fulani kanamfanya anatoa majibu. Ni tutii, nimeingia zangu Zanaki pale, wamejaa roho mabinti 10, nimetoa vipepo, nimewazungusha hivi. Hii, mtu anazunguka anatupwa kule, nakuja hapa namwambia baba, nataka nikafungue kanisa Dodoma. Bwana Yesu asifiwe.
Sawa.
Ukifika kule ukinyooshwa ndio utaelewa kuna umuhimu wa kuitwa. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo hivyo watu wana maagano. Yaani ukijifananisha na mtu, hujui huyo mtu yeye na Mungu amefikia wapi. Kuna mtu akifika level, kuna level fulani akifika huwezi ukamkuta anakimbizana na mikesha kama sisi. Kuna mkesha ngoja nikachaji kidogo, unaenda. Yaani unatumia mkesha kujichaji. Yeye wala yeye akitembea anaomba, akiwa anakula anaomba, huwezi ukajifananisha naye. Sasa nao unasema brother Deo wala anaga mida na mikesha, ngoja na mimi niache. Sikeshi tena. Nitakuwa nakaa naye nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Utashangaa unavyokufa vibaya kiroho kwa sababu ya kujifananisha na kujilinganisha. Tunatofautiana, mtu anajua nini kuhusiana na Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usijilinganishe na mtu. Wewe focus kujijenga binafsi. Focus kujiimarisha wewe tu. Na Zaburi 23 Daudi alikuwa anasema Bwana ni mchungaji wangu. Daudi anamjua Mungu.
Yeye anavyomjua ni mchungaji wake, hawezi kupungukiwa na chochote. Bwana Yesu asifiwe. Anajua yeye Daudi ndo anachokijua. Kwa hiyo hata ukaja upepo kiasi gani, ukaondoa pesa zake zote, anachokijua Daudi, Bwana ni mchungaji wangu, siwezi kupungukiwa na kitu. Je, wewe unajua? Kama hujui hicho, ni ngumu kumngoja Bwana. Ni ngumu. Ni ngumu kumsubiria Bwana. Kama hujui, hata katika bonde la uvuli wa mauti bado utavuka kwa sababu yeye atakuongoza. Kama hujajua hicho, hauwezi ukamngojea. Kaupepo kadogo tu utajitoa kwenye njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, lakini unajua nini kuhusiana na Mungu? Unajua nini ndio kitakufanya umngojee Bwana? Ukisoma Mithali 24:10 anasema ukizimia siku ya taabu, azimiae siku ya taabu nguvu zake ni chache. Hapo ndo prayer point yetu ipo. Tutaenda kumuomba Mungu hapo. Azimiae siku ya taabu nguvu zake ni chache. Wakati unamngojea Bwana hapata kuwa ni mteremko tu hivi. Shetani hawezi kuruhusu ufanikiwe kirahisi. Hatumtukuzi kwamba shetani ana nguvu ya kupinga, hapana. Lakini akili yake muda wote ni kumzuia mwenye haki. Anajua kabisa mtu mwenye Yesu akifanikiwa nimeisha. Shetani analijua hilo. Yaani ukafanikiwa, ukanyenyekea, ukajua ni Mungu kanifanikisha. Shetani anajua nimeisha. Kuna wengi watafanikiwa. Unajua wale wa dunia anaweza akafanikiwa lakini ameambiwa usisaidie ndugu yako. Usimsaidie ndugu yako. Mimi nilikuwa nimekaa na mtu mmoja, ni bora akununulie kitu asikupe hela. Sema unataka nini? Anakununulia chochote.
Ila soya.
Ila akupe hivi. Subutu yako, akupi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kule hivi ndo unakuta mtu muda wote ana mahasira na pesa zake. Kumbe huku nyuma wanamnyoosha hadi anapata. Kuna watu wana magari makali wanatembea peku. Kuna watu hawalali kitandani. Miezi 6 utalala chini. Bwana Yesu asifiwe. Anasema anafanya nini? Ni therapy au ni nini?
Tera.
Anafanya therapy. Kumbe anatimiza dawa. Yule kwenye pesa yake anakuwa mkali vibaya mno. Haezi akasaidia wengine. Lakini mtu aliyefinyangwa na Bwana akipokea anajua mimi ni sababu ya wengine kuinuka, atasaidia wengine. Kwa hiyo shetani hawezi akaruhusu tu hivi ufanikiwe. Hawezi yaani wewe una akili ya kwamba Mungu ukinifanikisha nitakuwa na kutolea sadaka. Kila kilichopo kwenye nyumba yako nitashughulika nacho. Alafu shetani anakuangalia tu hivi. Huyu apite. Apite huyo, apite tu. Kazi ya Mungu itaendelea. Kazi ya Mungu ikiendelea itawafikia wengi. Yeye atanyang'anywa mpaka mateka wake. Hataki hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana unashangaa ukiishi sasa kwa kujifananisha, utakuwa unamuuliza Mungu maswali ya ovyo. Mungu, mbona kina Mo hawajaokoka na wamefanikiwa? Mbona kina Baresa Mungu hawajaokoka lakini wamefanikiwa? Hujajua nafasi yako. Nafasi yako sio ya kujilinganisha na mtu, ni ya kukomaa na Mungu ukutane na cha kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe vita yako, yani tuseme tu ukweli, umemkamata mtu yupo ndani, umeshamfunga, umeloki milango yote. Alafu kuna mwingine yupo nje kule ila unamhitaji. Utashughulika na ambaye umeshamweka ndani? Lazima umfuate yule wa nje, ndio nguvu kubwa utapanga mipango mingi utasuka. Yule kule nje nampataje na yeye aje ndani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usijilinganishe. Alafu tafuta, mwambie Bwana nipe nguvu. Anasema kwenye Isaya pale, huwapa nguvu wazimiao. Huwapa nguvu wazimiao. Inawezekana umemngojea Bwana kwa kipindi fulani, ikafika sehemu ukasema, Mungu, mbona nikana kwamba utokei? Mbona nikana kwamba ninaona giza mashariki na magharibi? Kila ninapoangalia sioni mpenyo. Lakini mwambie Bwana nipe nguvu ya kukaa hapa. Maana ninajua kuna majira utasimama. Maana najua kuna siku utainuka. Maana Yesu najua kuna siku utatangaza mpenyo wangu. Mwambie Yesu nipe nguvu ya kungoja. Tunafundishwa sana kwenye eneo la maarifa hapa, sisi hatuna mashaka. Tunafundishwa sana. Inawezekana ikawa nguvu ya kungoja imepungua. Mwingine hana kabisa, mwingine anayo lakini kidogo. Mwambie Yesu, nipe nguvu ya kungojea ahadi zako. Nipe nguvu. Nipe nguvu ya kungojea ahadi zako. Huwa inatokana na imani ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya kumngojea Bwana inatokana na imani ya kweli. Na hii imani inazalishwa na nini unachokijua? Warumi 10:17 anasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia uja kwa neno la Kristo. Hapa ndo kweli ya Kristo unayoijua itazalisha imani, na ile imani itakupa stamina wakati wa majaribu. Wakati shetani anataka akutoe kwenye reli, ile imani itaongea ndani. Kuna wakati wa Bwana. Kuna siku Mungu ameikusudia.
Kuna majira Mungu ameshakuandikia. Umetoka mbali na Mungu, huwezi ukakubali uishie hapa. Mwambie Yesu, nilikotoka na wewe ni mbali, siwezi nikaishia hapa. Nimekuamini kwenye mengi, kwenye hili siwezi nikakata tamaa. Kwenye hili siwezi nikaweka silaha chini. Siwezi kukubali. Mwambie Yesu, niongezee uwezo. Niongezee uwezo. Mwambie Baba, niongezee uwezo wa kungoja. Bwana Yesu asifiwe. Simama tukamuombe Bwana hapa kidogo. Mwambie Yesu, niongezee uwezo wa kukusubiria. Niongezee uwezo wa kukusubiria. Nipe uwezo wa kuingojea ahadi yako. Ninajua umeniahidia kutajirika. Umeniahidia huduma kubwa. Nimekaa hapa kwa miaka 5, 10 sijakiona, lakini ninachokijua Yesu, kuna siku umeiandaa. Basi nisaidie, nipe capacity ya kuisubiria hiyo siku. Ile ahadi itatimilika. Ibasaka makatayaba. Ukasema Bwana, wakati ulipoadia Hana akachukua mimba, wakati ulipoadia Hana akapata ile nyumba yake, wakati ulipoadia Hana akapata ile kazi yake, wakati ulipoadia Diana alipandishwa cheo, wakati ulipoadia zile fedha ulizoniahidia nikazipata Bwana. Yule msaidizi wa hatima akaja wakati ulipoadia. Baba, sijajua niko asubuhi, sijajua niko mchana, lakini ninajua jioni umeahidi kukutana na mimi. Nipe uwezo Bwana wa kusubiria, nipe uwezo Yesu wa kungojea. Yesu nisaidie, mawimbi yatakapokuwa mengi mimi nikaweke tumaini. Yakata makana makanaba ibadabashada bakatia manta baraka irabadabausha bakatora ibebekete bakatora bahada idadabadabashika mande ibarabadausha baka ibababakanta bakuraba yantabedianta bakadaba yebebebekamba bakurabasia irabadadadadaka irabadadadadaka. Yesu niongezee uwezo, Yesu niongezee uwezo, ibabadabashaka uwezo wa kukungojea Baba, ibababakantaba nitakapoonekana kwenye macho ya wengine kama unakawia, ila kwenye moyo wangu nikajue Bwana siku iko karibu. Ibabadabadabakata shamana makana mauso ibarabadabadadia ibarabadabadakantabada ibabadabahusa nabaka. Ukasema Bwana huwe unawapa nguvu wazimiao, ibabadabadada unawaongezea uwezo wasiokuwa na uwezo. Ni kweli Bwana, nimekaa hapa kwa muda nikaona kama kiza kimekuwa kinene. Idabadadababakata ibabababaka ibarabarabasilabaka ibarabarabahusha ibarabarabahikabaka. Yesu, ni kweli